Wafanyabiashara kutoka mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi walifurika nje ya mahakama ya Milimani wakishinikiza kuachiliwa kwa Rashid Ahmed, afisa wa polisi anayehudumu eneo hilo, wanayedai kukamatwa kwake kumewarejesha mikononi mwa majambazi.
Tutalia sisi mpaka lini? Siku 7 Rashid yuko kwa field. Tumehangaika, tumehangaika. Tunataka Rashid arudi kwa kazi yake, aendelee na kazi yake.
Al-Shabaab tena narudi. Al-Shabaab narudi Ahmed Rashid. Yes, ni kweli, si ndio? Na superpower. Mama hawezi tembea vizuri Eastleigh.
Wanadai kuna njama ya mamlaka ya IPOA na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kuwakandamiza maafisa wa polisi wanaotekeleza wajibu wao.
Akifanya kazi yake analaumiwa. Mnataka waizi wakuja tuvamie ama mmedila waizi? Just mtuambie.
Wakili Danstan Omari akiwa ameandamana na mwenzake Cliff Ombeta wanaomwakilisha Rashid sasa wanaitaka mahakama itupilie mbali mashtaka dhidi ya Rashid kwani hakuna ushahidi.
Is the DPP, is IPOA and the civil society protecting criminals to the expense of the citizens of this country? That is the fundamental question that we have asked. We have written to the DPP to recall the file, review the decision.
Hayo yakijiri, kundi linalojiita Police Reform Working Group linashinikiza afisa huyo na wengine wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya ukiukaji wa sheria wakabiliwe kisheria. Kundi hilo pia linataka majibu kuhusu miili inayopatikana mara kwa mara ikiwa imetupwa katika misitu na mito ukiwemo Mto Yala. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.